Niuweza TV.
Ni Niuweza TV kutokea mkoani Arusha imepiga hatua mpaka kufika Moshi vijijini katika soko la Mwika. Kikubwa ni kutembelea katika soko hili, kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali, kuweza kupata taarifa na wewe mtazamaji wetu kuweza kupatia habari mbalimbali na update mbalimbali kutokea leo hapa soko la Mwika katika mji wa Moshi huku vijijini. Mimi naitwa Shangwe Asman. Tuko sehemu ambapo wanauza ndizi kwa wingi na tumeweza kumtembelea mama yetu hapa, ataweza kujitambulisha majina yake kamili ili tuweze kumfahamu na pia tutaweza kuzungumza naye kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa sokoni. Moja kwa moja nitaenda kuzungumza na mama yangu. Habari za wakati huu?
Sasa salama.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo kijana?
Jambo, mimi naitwa Shangwe Asman kutokea Niuweza TV.
Na mimi naitwa Rose Mika Matoo, niko katika soko la Mwika, ni mfanyabiashara wa ndizi, tena ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye kweli katika biashara hali yetu ni ngumu kutokana na ndizi inauzwa rahisi, kipato cha sokoni, yani biashara haizalishi.
Ndio. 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 Ndio.
Ndizi unaweza ukainunua 2000 alafu unashindwa kuiuza, mwisho unakuja kuiuza 1500 au 1000.
Ndio.
Yaani changamoto tulizonazo katika soko pia la Mwika.
Ndio.
Pia sisi wafanyabiashara wa ndizi hatuna mahali pa kuweka ndizi.
Ndio.
Soko kama soko halina, yani hatuna soko la ndizi kwa ujumla.
Ndio.
Maana wamama kama wamama wanapokuja sokoni, kila mwanamke hubeba ndizi kichwani na kutembea kwa kutembeza.
Ndio.
Lakini hata wewe ukiangalia mahali tuliko sasa hivi ni barabarani, sio sokoni.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto yetu ni kwamba tulikuwa tunaiomba serikali yetu ya Mama Samia atusaidie tukiwa kama wamama, aangalie soko la Mwika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiwa tunaomba kwamba serikali itusaidie kwamba sisi tunahitaji soko na mahali ambapo wamama tunaweza tukakaa, kwa maana hapa barabarani ni hatarishi. Tuseme kwa mfano, unaweza ukavuka barabara au ukiwa unafanya biashara gari ikatokea iko kwenye spidi, unashindwa mama kujihami kutokana na mbele kuna barabara na nyuma pia kuna mizigo kama vile unavyoona. Nyuma yetu kuna ndizi. Kwa hivyo hata gari ikitokea ghafla hapa ni hatarishi juu ya maisha yetu sisi wamama. Na changamoto nyingine kuhusu biashara yetu. Ndizi unaweza ukainunua 5000 lakini unapofikia unataka kuiuza inakosa mchuruzi kutokana na biashara ya ndizi imeshuka bei.
Kwani hapo mwanzo awali ndizi ilikuwa bei gani kabla haijashuka bei?
Kule mwanzo tuseme kwa mfano siku ya sikukuu Disemba, ndizi inaweza ikafika 7000, 8000. Lakini inapofika Januari wakati watoto wetu wanarudi shule, inabidi wazazi kama, yani tuseme wazazi, unakuta mfanyabiashara ananunua, anauza ndizi anaileta sokoni, badala ya kuiuza 5000 inauzwa 2000 kutokana na kila mtu ameileta sokoni. Sasa pale unakuta mzazi anafikiria habari ya shule, afikiri tena habari ya biashara. Na pia tangu ilipofika mwezi wa pili, wa tatu na wa nne tu ndizi inashukaga bei, huwa inakuwa nyingi kwa wingi, ndizi inakuwa mpaka 500 unaweza ukainunua ndizi kimkungu.
500 ukanunua mkungu au ukanunua kichani?
Mkungu
Kwa mkungu unaweza ukanunua kwa 500 na wewe ukauza bei gani?
inategemea kwamba saa nyingine unaweza ukaiuza 1000 au hiyo hiyo 500, inategemea na ugumu uliopo huko sokoni siku hiyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mkungu unanunua bei gani kutoka huko na wewe unakuja hapa kuuza bei gani?
Tuseme mkungu unaweza ukauza ukaununua 2000 ukakaa hapa sokoni ili uweze kuuza hata 3000.
Ndio.
Lakini ile 3000 anaweza kaja mteja tu akakwambia 3000 siwezi, nakupa 2500. Inabidi urizike kwa sababu hali ya uchumi wetu umeboromoka na biashara pesa hamna.
Na kwa sasa hivi hali ya biashara ilivyokuwa ngumu, kwa hiyo unaweza kwa siku ukauza mikungu mingapi ya ndizi?
Kwa siku naweza nikauza mikungu 10.
Mikungu 10. Na kule uliponunua mikungu ya ndizi umenunua mingapi?
Unaweza ukanunua mikungu 20, lakini ambayo inatoka ina faida hata angalau 500 ni 10 ambayo unaitegemea.
Kwa sasa hivi katika serikali ya Rais Mama Samia ambaye ni mama mwenzenu, kauli mbiu yake ni kazi iendelee. Sasa nyie mnamfikishia jambo gani ili taarifa ziweze kumfikia na watu wa karibu wa eneo hili waweze kupata taarifa hii na kuweza kuwasaidia nyinyi kama nyinyi?
Sisi tulikuwa tunaomba rais wetu ambaye ni Mungu alimchagua na akaitwa ni Mama Samia, ni mama wa mama. Tunaomba afikirie sana juu yetu, juu ya biashara ya kwetu tunayefanya ya ndizi. Tunaomba kwamba kipato chetu, pale tunapofanya biashara tuwe na masoko ambayo tunaweza tukafanya biashara na biashara yetu. Mfano kukiwa na kiwanda kwa ajili ya kutengeneza ndizi, tunaweza tukawa watu wanatoka nchi za, watu wanatoka mbali wanakuja kununua huku.
Katika hili soko la Mwika tunaona changamoto kubwa pia. Mimi nimekuja nikashangaa kwa sababu biashara naona ndizi inafanyika barabarani kabisa. Ina maana unaweza kutokea tatizo lolote, mtu akavuka barabara pia akapata ajali. Lakini katika soko kuna kuaga na mwenyekiti wa soko na kunakuwa na serikali ya sokoni. Vipi katika serikali ya soko nyie mmeshafikisha malalamiko yenu?
Mwenyekiti wetu wa soko yuko vizuri, kwa sababu hata leo hii kulikuwa na migambo kwa ajili ya kusawazisha barabara ili barabara ikae vizuri. Kwa hivyo mwenyekiti alikuwa pamoja na hao maaskari waliokuwa wanazunguka kwa ajili ya kutupanga tuwe upande wa chini, kwa sababu hata unapoangalia kama we mwandishi wa habari unaona kwamba hapa hamna nafasi, kwamba ambapo tunaweza tukasema hata sasa tutabeba tupeleke wapi. Lakini mwenyekiti alichukulia tu ile ya kusema kwamba ndizi tuzirudishe nyuma, tukae nyuma ili hata angalau ikitokea gari tusiweze kupata madhara hapo barabarani.
Kwa sababu huku ndani pia kuna soko, naona kuna watu wanafanya biashara. Kwa hiyo ina maana imekosekana sehemu nyingine pia ya kuwekwa huko ndani kufanya biashara ili kuwalinda nyinyi kutokana na ajali mbalimbali zinaweza kutokea hapa karibu ambapo mko karibu na barabara.
Ndiyo, huko ndani kumejaa. Kama sasa hivi kunaitwa Kariakoo. Ukienda kuna maeneo mengi na kila eneo lina nafasi yake. Kuna eneo la samaki, mboga, kuna eneo la, lakini kwa upande wa ndizi sisi hatuna. Yaani ndizi zinafanyikia hapa barabarani.
Sawa, vizuri, kwa sababu tumeona changamoto hizo na taarifa zitafika sehemu husika ili Niuweza TV. Pia kwa sasa hivi kwa sokoni ni biashara gani ambaye inafanya vizuri au inaenda sana na inauzika kwa wakati huu?
Yaani tuseme kwa wastani biashara sio nzuri, ila sisi tunavyoona, tuseme kwa mfano kama mchele ndio kitu tunaona kidogo kinatoka. Kama mchele pia umeshuka bei. Unaenda kununua mchele kilo 1300. Kwa hivyo hata mimi nikiuza hapa nikimaliza lazima nikimbilie kule nachukua hapo mchele wangu kilo 1 na 1300. Kwa hivyo hata biashara ya mchele kidogo tunaona kama iko tofauti na sisi ambayo tunauza ndizi.
Kwa hiyo kumalizia malizia, ni nini ushauri wako sasa kwa wafanyabiashara wenzako ambao mko eneo hili pia na pia kwa serikali ya mtaa kwa ujumla?
Yaani tunavyosema hivi kwa ujumla ni kwamba tulikuwa tunaomba tupate kiwanda. Tuseme kwa mfano jinsi ambavyo ilikuwa inasemekana kwamba kuna viwanda. Tuseme kwa mfano ikatokea kiwanda kwa ajili ya crisps kupitia ndizi, na sisi yani tukaweza kuuza hizi ndizi. Hizi ndizi zinaweza zikatutoka, maana tutakuwa tuna kiwanda ambapo kinaweza kawa kinafanya, tuseme kwa mfano pale Moshi tukasikia kwamba pana kiwanda, ni rahisi kuuza ndizi na ndizi kupata bei.
Niuweza TV.